Mnangoja?
Pingu tatu hutisha. Pingu tatu ni nuks. Life haieleweki. Hatujui nini kitafanyika next. Life ni memories. Kufanana kwa tofauti zetu napenda. Lakini mapenzi zii.
Hello. Guy, akiwacha tu. Sasa mbona ulihata kuja jana? Unafaa kuhamia hizi area za kwetu. Wow, it was so fun. The newest brands ziko tu. Hatufai hata kuongea. Like everything was so nice, the whiskies, the what. Mi mpaka saizi I'm feeling a bit lightheaded but niko poa. Unafaa kuhamia na huku.
Ni aje?
Poa.
Kwani nini mbaya?
Nimefungiwa nyumba.
I hope itakusaidia kiasi. Poa.
Asante. Excuse.
Venye unasema kutakaswa. Mbona unatakaswa na bado mwili inanuka? I see that chick. Ah, ah, huyo hata saidika. Ilikuwa na mtu ako na pesa akakataa. But I think it's because aliona stench yake itaharibu kila kitu tu. Angefukuzwa na siku ya pili, wallahi. Ah, ah, hata aki sikumchomea. I said, I wish you lived with that girl. Ah, ah.
Eh?
Hiyo safari unaenda. Please. Usiende.
Kwa nini?
Ni poa kuwa tofauti.
Hamtafika.
Okay, umejua aje?
Lakini ni hatari kutofautiana tukifanana.
Ah, ah, I cannot waste my expensive products on her. Ah ah, huyo hapana. Kuna watu unaweza tumia products zako nao, lakini huyo hata osha na sabuni gani haizi ng'ara. Uh-uh. Hii ni butu, acha kuongea hata stori zake, mdomo yangu hata itanuka tu kaa yake. Yeah, really. But anyway, we kuja, nita reserve hiyo room as long as utani promise unakuja.
Mi siamini vitu kama hizo lakini poa tu. Sawa?
Alikuwa too spiritual, haikumake sense.
Yeah, hello mom. Mko poa? Ah, si tuko poa kabisa. Man, sina shida, niko salama. Ah, naongea nikiwa chini na vile na shout kwanza hata niko mahali kwa barabara. Eh. Nikipata kitu immediately nakutumia. Ni vile niko chini kidogo. Ebu ngojea kidogo, kata kidogo alafu nakupigia saizi saizi. Yes boss.
I need you urgently. Okay.
Mdosi anatutaka saizi saizi.
Sawa. Tukutane base basi.
Unafaa ubadilike. Yaani, hebu jiangalie, ujihurumi. Ona venye umevaa. Eh, you're almost naked. Eh? Unafaa unavaa vizuri kama wala wasichana wengine huku kwa nini kwa kijiji. Hebu niangalie. Eh? I look good, I dress decent, nakaa vizuri.
Maisha yako ni mazuri wapi? Kuvaa hivyo ndo maisha poa?
Unafaa kufuate hili neno. Eh? Save, get saved and change your life. Zile kazi zenye hadi unafanya ni kazi ambazo hata siwezi hata mention. Are you proud of yourself?
Sasa nisikize unisikize tena. First of all, you look hungry. Hata wenye wanaomba sana hawezi kemea njaa na itoke. Lazima upike ndo ukule. The same Bible unasoma hapo imetuambia faith without action is dead. Kwa hivyo lazima ufanye kazi. Na next time kabla unisimamishe, kwanza make sure mimi na wewe tuko kwa class moja. Na ukitaka unaweza kuja nikufunze kuvaa kwa sababu hiyo.
I'm fasting.
Amekwambia the exact time ama?
Anytime. Anytime.
Haina noma. Alafu ile kati yetu ni ile ile anacheza nayo ama ataongeza kiasi?
Hapa sijui atatupeleka na rada gani. But I feel unajua last time ilikuwa ngumu kiasi. This time ni poa top up.
Fiti basi, haina noma.
Haina wasi. But get hiyo, usichukue job ingine. Hata ikuwe rada safi aje, usiende nayo. Hapo kwa mshahara itakuwaje sasa tena?
Kwa mshahara as usual. Ama kuna swali?
50-50.
Ah, well, this time round, don't tempt me. 50-50. Actually, I'm supposed to make it 25. So that it is. And mkifeel kama hamtaki kuifanya, well, I can find somebody else who can do it better.
25 both or each.
It's 30%. Nyote wawili. Leave.
Consider it done.
Nini unataka?
Aki pole for how I spoke to you earlier. Sikuwa nafaa kukuongelesha hivyo.
Ah. Haina shida, mimi nilikusamea kitambo sana. The moment ulipita hapa hivi ukijitingiza tingiza, ai, sha already nilikuwa nimesha kusamehea. But badilika.
But what is your life like?
Hey, manzi hata kama unaniambia tucheze chini.
Hmm?
Hey, this time bana amezidi bana.
This time ameniudhi.
Niwezaje kuwa time tunafanya job kubwa na venye tunaendelea badala ongeze kati yetu. Mimi hata nilikuwa nadhani tuongeza, manzi anapunguza. Hiyo kweli tutafanya kazi namna hiyo?
Na vile nilikuwa na moral.
Before nikuambie kuhusu maisha yangu, nataka tuingie katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
Hey, be normal for once.
Ah, yes. As I was saying, maisha yangu tuseme ni ngumu ama nitasema ni nini, kwa sababu nimeishi maisha ingine ambayo yako na shida mingi sana, hadi imefika place ambayo na feel faith yangu inaenda chini kabisa. Hadi kuna time nilikuwa nimeona God doesn't exist.
Ai, mi sioni kama itamake.
But unajua huyu mzae anakuwa mjanja sana wewe. Anakuwaga step ahead.
Ni kweli sikatai, lakini hata sisi pia tunaweza si tutaifanya kitu na ujanja, hata sisi tunaweza kuwa janja bana.
By the way, sisi ndo brain ya kazi yake.
Sasa
I guess Mungu ati aliona huyu mwanangu huyu, huh? Nitamtumia an angel. Venye tulipatana naye pale hivyo, kenye uliniambia ni kama Mungu alikuwa amekutumia uniongeleshe, na nikaona kweli mimi ndo nime accept hii life yenye naishi ya kuteseka. 'Cause unajua hata sijai tafuta kazi. Mi kazi yangu ni fasting, maombi, fasting, maombi, fellowships.
Najua.
Haina noma, lakini mi hata ningeulizwa tungemtoka tu mara moja, lakini hiyo inaweza tumesa kwa sababu pia yule buda kuna venye na ujanja zake. Wacha hiyo umesema nipo, wacha ufikirie nifikirie, alafu tujue venye tutatoka huyu buda.
Unajua tukamtoka mara moja na ashatupatia deal, anaweza tuangusha, una get?
Kweli kweli.
So hapa Sisi ndo brain ya kazi yake.
Eh.
Hapo sasa fikiria hiyo. Enda ukijua hivyo.
Sawa, hazina noma.
Nataka tupatane
Ah, sawa sawa.
matime.
Anyways, enough from the saint. Hatusikize from the devil herself.
Really?
I mean, what about you?
I was unfortunate since birth. Like nilizaliwa nikatupwa kwa dustbin.
Huh?
So they found me wakanipeleka children's home. Huko nilikuwa mtukutu if I may say so. And then nikapotea.
Kwa hivyo ukaanza kuiba venye unaibia ibia watu huku. Endelea.
Then nikajipata juvenile. And don't ask for what. Huko pia nikaweza kupotea. And then nikaenda kwa streets. Streets maisha ilikuwa poa, ilikuwa as unajua street tu. But fortunately, I found a person who has made me what I am today. Like, I owe him everything. He taught me all I needed to know, and everything that I am, it's because of him. And he's the closest I have to family. So I owe him everything.
Ya kale hufaidia sasa, lakini sio kwa pingu tatu.
Wow, guys. Congratulations kwa kazi nzuri mmefanya. Actually, cheers. Cheers. At least we make good money and you make me happy. And that will be amazing. So, guys, congratulations. Actually, I want you guys to graduate.
Thank you.
Wow. With that, nataka mpande from one level to another, one level to another. And that will make you just amazing, guys, okay? And that will be nice.
Mali safi. Mali legit.
Legit.
Very nice.
Very nice, amazing. I love it actually.
Hii tutapiga business nyingi sana pamoja. And of course, next time you're adding our percentage.
Don't worry about percentages. Si nimewapatia bonus hapa.
Tutacheza kiwewe.
Hey, amazing.
Well. Tutacheza kiwewe mbinguni. To hell. The journey begins now. What do I say?
Kabisa.
Mwamko mpya, mwanzo mpya, bila pingu tatu.